La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Ongeza makofi tena mengine makubwa zaidi.
Yes.
Kwa kifupi sana, tuna somo linalosema adui wa mipango ya familia yako.
Amen.
Kuna watu wengi ambao shetani amewawekea maadui na wapelelezi katika familia zao, ili kila mpango wanaopanga usitimie na kuinua vita ya kukwamisha kila jitihada wanazozifanya kutafuta kuendelea au kufanikiwa.
Amen. Amen.
Adui huyu leo ndio mwisho wake umetimia. Maneno haya ninayoyasema si mimi, bali ni yule aliyenituma kufanya kazi hii, ndiye aliyenielekeza kinachokwenda kufanyika kupitia ibada ya leo.
Yes. Amen.
Ungeitika vizuri, angeelewa kama unakubaliana na kinachokwenda kutokea. Adui wa mipango ya familia yako. Kila familia ina mipango ya kuendelea, kuendeleza wanafamilia kielimu, kikazi, kimafanikio.
Yes.
Wengine wana vipawa vya biashara, wanataka kuendelea sana kupitia biashara zao.
Yes.
Wengine maendeleo, mipango ya maendeleo, kuolewa kwa watoto wao waliokuwa wa kike na kuoa kwa watoto wao waliokuwa wa kiume, ili kuanzisha maboma yao na kukuza ukoo na familia.
Yes. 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 Amen.
Shetani hapendi hayo maendeleo, na leo tutamng'oa atake asitake.
Amina. Yes! Yes, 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 yes. Ay, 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 ay. Angoke, asingoke. Yes.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wake wa 13 tutasoma pale.
Amen. Yes. Yes.
Amina. Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu. Na pajua ukaapo,
Napajua mahali unapokaa,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
hapo ndipo shetani ameweka kiti chake cha enzi,
Nawe walishika sana jina langu,
na wewe unalishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu,
wala hujawahi kuikana imani yangu,
hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
hata ndani ya siku za Antipa yule shahidi wangu aliye mwaminifu,
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu.
aliyeuawa katikati yenu. Sema amina nzito sana.
Amen.
Yesu Kristo aliye hai anapajua hapo akaapo shetani.
Amina. Amen.
Anakiri kwa kinywa chake mbele za Yohana Mbatizaji, amini Yohana wa Ufunuo, akiwa ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo, anajifunua kwake na kumuonesha mambo yatakayokuwako.
Amina. Amen. Yes. Amina. Amen.
Anasema watu wote waliookoka mimi nawajua, nayajua matendo yao, najua na subira yao, napajua na mahali walipo, na hapo alipo shetani mimi mwenyewe napajua.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes.
Kama Yesu unapajua, leo nataka upashughulikie.
Yes, amen. Amina. Yes. Yes.
Kufuatia kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12, Shetani mwanafamilia wa kwanza wa Mungu kwenye familia ya Mungu
Amen. Amina. Amen.
anaanza kujipanga kuharibu mipango ya Mungu. Anayekupiga vita, anayetaka kukuharibia mambo yako, ni mtu wako wa karibu, ni mtu wako wa ndani.
Amen. Yes. Amina. Ndio. Yes.
Yesu anataka kutudhihirishia kwamba maadui zetu anawajua, na mahali wakaapo anapajua, na sehemu walikoweka kiti anapajua.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Yes.
Usijaribu kuanzisha biashara Bila kupajua alipokaa shetani.
Amen. Amina.
Usijaribu kuomba kazi kabla hujajua mahali shetani.
Amen.
Unaweza kuomba kazi, kumbe ofisi unapewa kazi ndo kiti cha shetani kiko pale.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Unashangaa unapata kazi lakini mahusiano yako na Mungu yanavurugika.
Amen.
Unapata hela lakini mahusiano yako na Mungu yanavurugika.
Amen.
Ibada, fellowship yako na Mungu inaharibika.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Unatafuta mtaji unaupata, lakini mahali umetoka ni mahali akaapo shetani.
Ndio. Yes. Amina.
Yesu anasema anapajua. Bwana anasema anapajua.
Anapajua. Anapajua.
Nimekuombea kwake popote anapopajua, aketipo shetani ashughulikiwe leo na biashara imalizike leo leo.
Leo. Popote. Ndio. Leo leo. Ya. Yes. Yes.
Uliwahi kufikiria kwamba Mungu ana adui yake
Yes. Amen.
aliyezifanya mbingu na nchi?
Amina.
Ana adui, na adui wake alikuwa wa familia.
Amen.
Familia ya Mungu.
Yes.
Hakutokea kwa Wachaga, hakutokea kwa Wanyakyusa, alitoka kule kule mbinguni kwenye himaya ya Mungu.
Hapana. Hapana. Amen.
Soma Ufunuo 12 na mstari wa 7.
Ufunuo sura 12 na mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita huko mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja.
Akapigana
Nao pamoja na malaika zake.
Mikaeli na ana malaika, nyoka naye ana malaika.
Yes.
Kundi la uasi, kikosi.
Amen. Amina. Yes.
Vita inatokea kwenye familia ya Mungu, nyumbani kwake Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Amina.
Kumbe adui yake yuko naye ndani ya himaya yake, na ni Lucifer.
Amen. Oh yes.
Lucifer. Wewe unasema mama yangu hawezi kuwa mchawi, baba yangu hawezi kuwa mchawi, ndugu zangu mimi kwetu hakuna uchawi. Wewe mchawi wa Mungu mwenyewe ni Lucifer.
Ndio.
Anatoka kwenye familia ya Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Mungu anapanga mipango, tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Ndio. Yes.
Kumbe adui yuko pale pale.
Yupo. Yes.
Mungu anapanga kuongeza maarifa duniani, kuongeza uzao, kazaeni muongezeke.
Ndio. Ndio.
Kumbe adui yuko pale pale kwenye familia yako.
Pale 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 pale.
Mungu akaamua, sintapigana na wewe, nitakutumia watu wa kazi, nitakutumia kikosi cha kazi.
Amen. Ndio. Ay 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 ay. Kazi kazi.
Biblia inasema akampiga firimbi, Mikaeli akatoka na jeshi lake.
Ndio. Ndio. Ah.
Kuna vita ambayo usijichoshe, Mungu atakupigania.
Yes. Ndio. Amina.
Angalia sana familia unayotoka.
Amen.
Wewe ni adui yako ni nani?
Nani?
Inawezekana upajui mahali alipoketi adui.
Ndio.
Yesu anasema anapajua, na kwa maadamu anapajua, leo namtuma aende pale pale alipoketi.
Anapajua. Ndio. So. Yes.
Ukianzisha familia mahali shetani alipo, familia itakuwa, familia itaongezeka.
Ndio. Ndio. Yes.
Ukioa kwenye kiti cha shetani, hiyo familia itadumu.
Ndio.
Ukiolewa kwenye kiti cha shetani, kwenye ukoo wa shetani, hiyo ndoa haiwezi kudumu, kwa sababu hamfanani.
Yes. Ndio. Yes. Amina. Yes.
Yesu anasema napajua akaapo shetani.
Amina. Amen. Asante Bwana Yesu.
Najua na wewe subira yako na imani yako kweli naijua, lakini uwe makini, kwa sababu shahidi wangu Antipa aliuawa hapo hapo, anayefuata ni wewe.
Ndio. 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 Yes. Tipa. Ndio. Wewe. Yes.
Mtu aliyeokoka ni shahidi wa Yesu.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Hawanielewi, hawataki kunielewa. Anasema napajua unapokaa.
Ndio.
Hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Ndio.
Nawe umekuwa mwaminifu.
Yes.
Umelishika sana jina langu.
Ndio.
Wala hukuikana imani yangu.
Ndio.
Lakini uwe makini.
Yes.
Yuko shahidi wangu.
Ndio.
Alikuwa ameketi kwenye nafasi hiyo hiyo.
Ndio.
Akauawa mbele za macho yangu.
Yes. Ndio.
Yeye alikuwa akinishuhudia mimi.
Ndio.
Akauawa.
Yes.
Jichunge na wewe usije ukafa.
Ndio. Ndio.
Ninaamuru usiuawe kabla hujatimiza mapenzi ya Mungu.
Amina.
Katika hutauawa ukiwa maskini.
Amina.
Hutauawa kabla ya kuolewa.
Amen.
Hutauawa kabla ya kuzaa.
Amina.
Hutauawa kabla hujainuka.
Ndio.
Hauwezi kuuawa kabla Mungu hajamaliza mpango wake kwenye maisha.
Amina.
Ninaamuru kila kansa waliokuingiza iyeyuke.
Yeyuka.
Virusi walivyokuingiza vikimbie.
Kimbia.
Hey, ninaamuru umaskini kuachie.
Toka
Piga kifua mara 11. Sema sifi kabla ndoto zangu hazijatimia.
Kabla ndoto zangu hazijatimia. Fanya kama madhabahu inavyotaka. Mara 11, sio zaidi, sio pungufu. Piga kwa imani. Haleluya.
Kumbe Yesu unapajua.
Amen.
Kumbe tukikupata wewe utatuonesha.
Asante Yesu.
Leo kuna shughuli tunayo.
Ay, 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 ay.
Mwanaume ameshatuambia anapajua, tunaenda naye, tunatua naye, tunasafiri naye, tunachomoka naye mpaka hapo aketipo shetani.
Ayari. Leo. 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 Amina.
Piga kelele, sema naenda.
Enda.
Ongeza kelele, sema nakuja Yesu, nakuja.
Tunakuja.
Ai!
Ai! Yes. Yes.
Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari wa 8, soma pale.
Yes.
Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 8. Ninasoma kwa jina la Yesu. Mimi ni Alfa na Omega.
Kituo kwa kituo ni Alfa na Omega. Nani huyo?
Yesu huyo.
Mwanzo na mwisho.
Mwanzo na mwisho.
Asema Bwana Mungu. Aliyeko na aliyekuwako.
Aliyeko sasa hivi.
Yes.
Aliyekuwako.
Na atakayekuja Mwenyezi.
Na atakayekuja mwenye enzi.
Amen.
Geukia jirani mwambie hivi unaniona mimi nilikuwepo.
Hivi unaniona mimi Nipo.
Mwambie nipo. Mwambie nilikuwepo.
Nilikuwepo. Amen.
Pale anapoanzia vita.
Amen.
Anakotumia mashambulizi.
Yes.
Ili kukukwamisha kwenda kwenye hatima yako.
Amina.
Yesu anasema napajua.
Amen.
Alafu kwa bahati mbaya shahidi wangu aliuawa pale.
Amen.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Nisikilize vizuri.
Yes.
Kuna wa shetani hataki mashahidi wa Yesu.
Amen. Yes.
Musa alipozaliwa, wale waliozaliwa naye msimu huo kuanzia tarehe hiyo mpaka miaka 2 kurudi nyuma, walichinjwa wote.
Amen. Yes.
Kwa muda wa miaka 2 mfululizo wanauawa.
Amina. Amen.
Nini shetani anapoteza ushahidi?
Amina.
Anasema hapo uketipo, shahidi wangu Antipa aliuawa pale kabla hajafanikiwa.
Yes. Amen. Amina.
Alikuwa shahidi mzuri sana. Alikuwa shuhuda mzuri sana.
Amen.
Piga kelele, sema sifi katika jina la Yesu.
Amina. Sifi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ongeza sauti ya juu zaidi, pasuka kama radi, sema sintakufa, sema bado nipo.
Bado nipo, sintakufa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Lea Stina Bernard, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe, wilaya ya Kyerwa, kata ya Lukulejo. Mimi napenda kumshuhudia mamangu.
Mamako alikuwa na shida gani?
Mamangu amesumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, kansa na vidonda vya tumbo na UTI kwa miaka 10.
Kwa miaka 10.
Alizunguka kwenye hospitali hajapata matibabu yoyote.
Kansa na sukari na vidonda vya tumbo.
Kansa na sukari. Ehe.
Nilipoanza kuhudhuria madhabahu ya hapa, nikachukua vifaa vya kiroho nikamtumia nyumbani. Alivyotumia vile vifaa vya kiroho, juzi alienda kupima wakakuta huo ugonjwa umetoweka kabisa.
Kansa na sukari imetoweka. Sijui unangoja nini? Inawezekana kelele zako zikaangusha ukuta wa matatizo yaliyokuzunguka katika jina la Yesu Kristo.
Mimi siku ya Ijumaa ya uvumba na mane mane nilikuja hapa na picha ya mamdogo wangu. Mamdogo wangu alikuwa huko nyumbani mkoani amelazwa. Wakati huo nakuja nilipigiwa simu, mamdogo wangu amekata moto. Nikasema hapana.
Amekufa. Mamdogo alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mamdogo alikuwa anasumbuliwa na virusi vya ukimwi na UTI.
HIV.
Nikasema hapana, vifo vimekuwa vingi nyumbani. Nikawa nyumbani, bahati nzuri nishawahi kutuma vifaa vya kiroho, nikamwambia mama, kwa nini unakubali mamdogo anaenda kihivyo hivyo?
Hapo ameshakufa sasa.
Wakati huo huo mamangu anapata bahati ya kuingia kumvalisha huyo mamdogo ili wamsafirishe wachukue nyumbani kuanza mazishi.
Walikuwa wanakwenda kumzika sasa.
Alivyoingia mle ndani akampaka mafuta, akachukua na maji ya uponyaji akamtia mdomoni, akamaliza akatoka nje. Wakati huo huo waganga wanaingia kuandaa ili wawaite wananili wale wenye ulo msiba, wakakuta huyo mamdogo amekaa anauliza
amefufuka. Kiwe sawa.
Amina.
Mwingine?
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi kwa jina naitwa Josephina Msengi, nimetoka Singida. Nimekuja kumwaibisha.
Unaitwa nani?
Josephina Msengi kutoka kutoka Singida.
Josephina Msengi Kutoka Singida.
Nakuja kumwaibisha shetani jinsi Mungu alivyonitendea kwa mambo makuu. Kutoka mwaka 2020 nilianza kutoka na damu ya hedhi.
Ya hedhi.
Ya hedhi.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 51. Yaani mpaka mwaka 2020 mpaka hivi sasa bado damu ilikuwa bado inatoka. Lakini kwa kukanyaga tu hapa, nakumbuka baba siku ya Jumanne ulinisimamisha wewe mwenyewe ukaniambia njoo.
Ni bibi au mama wewe hapa? Unaitwa nani?
Naitwa Josephina.
Nani?
Josephina Msengi.
Ninavyoongelea kizazi, mbona naona kama kuna shida kwenye kizazi chako? Kizazi chako unakionaje?
Kizazi changu ni kibovu.
Ni kina kansa naona kama ni maji, ni damu inakutoka au nini? Kuna watu wamekutegesha wanachukua
damu. Inanitokaga, nina miaka 2 bado inatoka na damu.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Nina miaka 51.
Bado damu inatoka kwa mfululizo.
bado inatoka
Unapaswa kung'olewa kizazi kwa sababu ya kansa.
Ndio hivyo nilienda kule Temeke nikaambiwa haiwezekani, nimepewa nani barua ya rufaa ya kwenda nani Muhimbili.
Kutolewa kizazi. Hebu kabla hawajamaliza njoo kwanza tuwakate. Unatokea wapi? Ni mwenyeji wa wapi?
Nimetokea Singida.
Singida, njoo. Umri huu.
We mama njoo, sijui nikuite bibi au mama unani, sijakutambua, njoo.
Wewe ndio ulikuwa umekaa pande hii hapa.
Nilikuwa nimekaa pale. Ukaniita. Ukaniambia mbona wewe uko hivi na hivi, nikasema
Nikasema una kansa ya kizazi.
Nikasema ndio baba, naomba unisaidie. Haya, baada ya kunifanyia maombi, yani damu mpaka kutoka Jumanne mpaka hivi sasa sijaona tena, nimeshapona.
Damu imekauka. Uvimbe umepotea wakati wewe ruka juu.
Yeah! Ruka juu, mshangilie Yesu wewe. Sema nami napona leo.
Jumanne tu pale pale biashara imeisha.
Biashara imeisha.
Kansa imepotea.
Imeshapotea.
Damu imekauka.
Imeshakauka kabisa.
Na sura nimeona imerudi ya msichana na ulikuwa mzee.
Imerudi baba.
Kila aliyekuloga ugonjwa wake umrudie mwenyewe.
Yes.
Na wewe pokea uponyaji wako katika jina la Yesu.
Napokea.
Ehe.
Asante tu baba kwa kunisaidia.
Yesu ndiye aliyekusaidia mama.
Ni Yesu aliyenisaidia pamoja na wewe.
Pamoja na mimi nilikuwepo.
Ila nakuomba Mungu akuongezee siku miaka ya kuishi duniani ubidi kuwakomboa na wenzangu.
Umesema?
Na kuombea kwa Mungu akuzidishie miaka ya kuishi,
niishi miaka nyingi zaidi.
Miaka zaidi. Ili waendelee kuwakomboa wenzangu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Rose Samson Isaki. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo zaidi ya miaka 10. Lakini siku niliyokwenda kushika msalaba nilipata uponyaji hapo kwa hapo.
Uliposhika msalaba pale pale biashara imeisha.
Pale pale tumbo
vidonda vimekusumbua kwa miaka ngapi?
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Kwa kugusa tu msalaba wa Kristo pale pale biashara imeisha.
Ndio.
Na wewe Yesu akuguse popote pale ulipo.
Amina.
Namshuhudia babangu mdogo. Katika familia babangu alizaliwa wanaume watatu. Babangu mdogo anayemfuata baba kamepata ukichaa.
Alikuwa kichaa.
Tangia 2008.
Anaitwa nani?
Anaitwa Godfrey Mtalemwa. Sasa nikaa nimekuja hapa madhabahuni nikafunguliwa vitu vingi sana. Sasa nikatamani na babangu mdogo alipokuwa anatupenda sana naye afunguliwe vile vile.
Kile kichaa sasa kiishe.
Ndio. Ilikuwa ni maombi ya kufunga mfungo, ilikuwa ni Ijumaa, tukawa tumefunga hapa, nikalala hapa asubuhi ile usiku ule wa kufunga, nikaandika majina yake yote nikaleta hapa madhabahuni.
Kamata break kwanza hapo. Kesho tunaanza maombi ya kufunga.
Amen.
Mfululizo mpaka Jumapili. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Nimeona niingize hapo hapo kabla hujalala usingizi.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Nikaenda nyumbani nikapumzika. Asubuhi ikabidi niwapigie nyumbani simu kupata matokeo anaendeleaje. Nikaambiwa kwamba ghafla amepata homa kali, amepelekwa hospitalini. Tangia ameanza kuwa kichaa, hajawahi kuumwa wala kupata shida yoyote. Anakuwaga hivyo hivyo, anapigana pigana vitu visivyoonekana, anasumbua hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu amepata kulazwa hospitalini, akalazwa wiki nzima akarudishwa. Nikauliza anaendeleaje, wakasema ile tabia kuamka usiku wa manane anaenda nje kupigana na vitu visivyoonekana ameacha. Ikabidi sasa kwenye redio ile kukesha na redio, wakataja namba za kuandika message kwamba waandike wale kama una matatizo. Nikaandika tena. Nikajibiwa asubuhi kwamba mlete madhabahuni. Nikaeleza kwamba huyo mtu yuko mkoani. Sasa jana ikabidi nipige, nipiga siku nyingine, wakaniambia basi anaendelea vizuri, wewe ongea naye. Nikaongea naye, ananyoosha maelezo vizuri kuliko siku zote.
Kaanza kupona kabisa.
Amepona, Yes.
Amepona. Namshukuru Mungu sana. Yaani alivyokuwa ukimuuliza anaongea vitu visivyoeleweka, lakini alinyoosha maelezo mtu mzima kabisa. Nikamuuliza mama tena, kweli mzima? Akaniambia ni mzima.
Pigie Yesu makofi mazito tena.
Ikabidi leo asubuhi tena nipige simu kwa mama niulize kabla sijaja kutoa ushuhuda. Anaendeleaje? Akaniambia anaendelea vizuri sana. Nyie jitahidini tu huko muendelee kumuombea kwa sababu ile gamba la mwili linatoka linakuja gamba lingine, na muendelee kumuombea apate mke tumuozeshe. Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu.
Ungechapa makofi mazito kwa mwanaume Yesu, mtenda miujiza, mtenda maajabu. Haleluya.
Atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Rehema Andrea, namshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea.
Rehema Ndea, umetendewa mangapi?
Na ushuhuda moja, tangu sijafika hapa madhabahuni karibu miaka 4 nilishikwa na tumbo la kuunguruma sana. Yaani mtu akiwa karibu yangu tumbo linaunguruma mpaka anakuwa analisikia. Yaani kama kuna watu wanagombana ndani ya tumbo langu. Nilianzia Mwenge, namshukuru Mungu akanifungua nikatoa ushuhuda. Nilipotoka hapo namshukuru Mungu nikabeba ujauzito.
Ukapata ujauzito.
Ndiyo.
Ulikuwa upati ujauzito kwa muda gani?
Miaka 4 nilikaa bila kupata ujauzito.
Bila kupata ujauzito.
Ndiyo.
Tumbo zinanguruma kama vile kuna ngoma zinalia tumboni.
Ndiyo.
Kumbe ni wataalamu wamehamishia vikao tumboni.
Ndio.
Baada ya vikao kuvurugika ukapata mtoto.
Kapata mtoto.
Sasa hivi una mtoto wa kike wa kiume?
Ndio. Wa kiume.
Wa kiume kabisa, dume kabisa kabisa, dume kabisa la mbegu hivi.
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo hapa.
Yesu ni mshindi, si ungepiga makofi mazito.
Namshukuru Mungu pia nilivyokuwa naendelea.
Mbona mweupe hivi? Dume kabisa hili. Miaka 4 wanapiga ngoma tumboni kwako.
Ndio.
Kikao kimevunjwa, Yesu ameingiza mtoto pale.
Ndio.
Mungu avuruge mipango yote ya maadui kwenye maisha yako na akupe muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Ehe.
Namshukuru Mungu nilivyokuwa naendelea kuja hapa kanisani, nilipokuwa mjamzito kabla ya wiki moja ilikuwa ibada ya kikombe maji kikombe kipya. Nilipokuja hapa nikachukua karatasi nikaandika ombi, nikamwambia Mungu naomba nijifungue salama. Nikachukua karatasi ile na ile sadaka nikatoa. Nimekaa muda kama muda wa wiki moja nikaumwa uchungu kwa ajili ya kuelekea hospitali. Nilipoelekea hospitali nenda siku ya Jumatatu kwa tarehe 27. Nilienda muda wa saa 8 usiku. Ikafika mpaka asubuhi saa 3 ndo nikapelekwa leba. Namshukuru Mungu siku ya Jumanne saa 9 Mungu akanisaidia nikajifungua.
Ukaleta hili jamaa hapa. Ubarikiwe sana. Na sasa hivi Yesu amekufungulia milango, hautachukua tena miaka.
Amina.
Kila mwaka inatakiwa unaleta mtoto.
Yes. Yes.
Unajua ukifungwa kwa muda mrefu inatakiwa unamaliza hasira zako haraka haraka.
Amina.
Fulilizo. Hebu piga tena mikono kwa Bwana.
Yes.
Na wewe Yesu akupe kuzaa mafanikio, kuzaa baraka, kuzaa kazi, kuzaa ofisi nyingine, kuzalisha fedha. Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amina.